Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wapenzi wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa jina naitwa Maalim Shafi Shomari Pango, ni mhadhiri wa dini ya Kiislamu. Toka siku ya Ijumaa jioni nimekuwa napokea simu nyingi sana zikionyesha malalamiko mbalimbali na pongezi mbalimbali. Wengine wakitaka kujua kwamba msimamo wako Sheikh Shafi unasemaje, maana katika watu ambao likitokea jambo mara nyingi na kuwa mtu wa kwanza kuradi. Lakini nikaambiwa kuna mtu anaitwa Afande Sele amemtukana sana Mungu. Nikaomba klipu nionyeshwe kidogo, wallahi sikuweza kuimaliza ile klipu, namna matusi yaliyoshushwa kumtukana Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, niseme binafsi katika nafsi yangu niliyokuwa nayo, mi binafsi ningekuwa karibu na afande wakati anatukana, labda saizi mnanitoa jela, nisingeweza kuvumilia kwa namna Mungu anavyotukanwa. Niseme tena, kwa matusi yale ambayo yule Afande Sele amemtukana Mungu, mimi binafsi kama Shafi Shomari, wallahi nisingeweza kuvumilia, kwa sababu kitu ambacho kimesababisha yeye kwamba aweze kumtukana Mungu kwa kuondokewa na rais wetu mpendwa Mheshimiwa Magufuli. Alipofariki yeye imani yake nampa, kwa nini rais wetu alikuwa anafanya vitu vizuri sana, alafu imefika mahala anaondoka katika maisha haya ya dunia. Nimwambie kwamba sisi sote ni wa Mungu. Hakuna ambaye aliyejiumba mwenyewe katika maisha haya. Na afahamu kwamba tuna utaratibu wa Mungu kutuweka katika dunia, na tukikaa katika dunia afahamu kwamba hatutokaa milele katika maisha haya ya dunia. Hata Mheshimiwa Magufuli niliwahi kusikia klipu yake katika rais, nampenda sana maneno yake, yana imani ndani yake ya Kiislamu kabisa. Aliwahi kutuambia tusiwe na hofu, hata yeye mwenyewe atakufa. Ina maana acha wewe Afande Sele, Mheshimiwa mwenyewe alijua taratibu za uwepo katika maisha ya dunia, kuna siku tutayaacha. Yeye mwenyewe kwa imani yake. Mimi sizungumzii imani yako wewe. Kama huamini kufa, siamini kama babu yako yupo, babu yako baba yako sijui kama yupo, siamini hilo. Na wewe siamini kama wewe mwenyewe hutokufa, hilo unalijua wewe mwenyewe. Lakini unayemtetea na kushangaa kuondoka kwake, yeye imani yake ni ya kufa, na ndiyo imani ya Kiislamu kwetu sisi sote duniani, tutakufa. Sasa ndugu zangu, sisi ni wa Mungu. Nimkumbushe Afande Sele, sisi ni wa Mungu. Na mheshimiwa aliyefariki ni wa Mungu. Aliyetuumba ni Mungu. Hivi Mungu kuchukua kitu chake ni shida? Hivi Mungu amue leo kunichukua mimi, wewe unahoji nini? Unakasirika nini? Umemuumba wewe? Lalamika kwa kuchukuliwa kitu chako. Usilalamike Mungu kuchukua mtu wake. Lakini nikaonyeshwa klipu nyingine, kuna shekhe mmoja akawa anatoa majawabu, anaelezea namna Afande Sele alivyokufuru. Nilifurahi sana, na huu ndio ushekhe. Shekhe lazima linapotokea jambo uliseme kwa hali yoyote. Lakini sijaona mashekhe wengine kukemea. Baadhi ya mashekhe wachache ndio unawasikia wanakemea. Ikiwa Mungu anatukanwa, wewe unashindwa kukemea, utakemea wapi? Nitoe mfano, samahani tu kwa mfano. Kiongozi wa nchi hii anayetuongoza, ifike mahala mtu awe anamtukania mama yake hadharani, anamtukania baba yake hadharani, nchi itakuwa katika hali gani?
Tutataharuki sote, imekuwaje kiongozi wa nchi anatukana? Sasa hajatukanwa kiongozi, ametukanwa Mungu. Wewe imani yako ikoje katika hili? Iko wapi imani yako sasa? Mungu anatukanwa, imani iko wapi? Lakini mjadala mkubwa ambao nilipata kuulizwa, kwa nini shekhe yule alifika mahala akamuomba Mungu, akamwambia Mungu isifike mwezi wa Ramadhani uwe umemuondoa. Ndugu zangu, kila mtu ana imani yake. Mimi nimetangulia kusema mtazamo wangu mimi, yule Afande Sele ningekuwepo mimi wakati anatukana, saizi mnanitoa jela. Manake mimi nisingesubiria kumuomba Mungu siku 7, nisingesubiria kumuomba Mungu kabla ya Ramadhani. Mimi ningemshughulikia pale pale kwa kumtukana Mungu. Huyu shekhe yeye katoa mpaka mwezi wa Ramadhani, imani yake, mtazamo wake, anavyotaka yeye, namna uchungu aliyokuwa nao katika dini. Lakini mjadala umekuja, kwa nini asifuatwe? Musa alimfuata Firauni akaambiwa ambiwe maneno yaliyokuwa laini. Aliambiwa, lakini mwisho wa Firauni ulikuwa wapi? Ni kuangamia, ndio mwisho wake. Na Mungu akasema tutauokoa mwili wako, litakuna liman khalafaka aya, ili watakaokuja nyuma wapate mazingatio kwamba wewe ulimkufuru Mungu. Na huenda shekhe yule alisema yule akitaka Mungu atoe mfano kuwaonyesha watu wengine kwamba yeye hataniwi. Kwa hiyo alitamani katika nafsi yake kabla ya Ramadhani huyu mtu aangamie, watu wengine wapate mfano kama mimi nilivyotamani na kusema ningekuwepo mbele yake, saizi mnanitafutia mahala pengine. Siwezi kukubali kuona Mungu anatukanwa kwa jinsi ya ile. Haya mambo yapo mengi sana. Ukimsoma Nuhu alayhi salam, amewalingania watu wake mpaka basi. Baada ya kuwalingania akafika mahala Nuhu akamwambia Mungu, Mwenyezi Mungu, la tadhar ala al-ardhi min al-kafirina dayyara. Sio mmoja. Nuhu alimwambia Mungu, katika ardhi hii usiache nyumba yoyote ya kafiri na wao wenyewe piga. Itakuwa shekhe huyu kumwombea mtu mmoja tu bwana. Nuhu alisema mji mzima angamiza. Kwa nini? Imani aliyokuwa nayo roho inamuuma. Hawa watu wameumbwa na Mungu, riziki wanapewa na Mungu, wanachokifanya Mungu anawasaidia, wanavuta punzi, wanatembea kila kitu, kisha hawataki kuingia katika mifumo ya ibada, wanamtukana yule aliyewaumba. Kwa nini? Innaka intadharuhum yudhillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Mungu ukiwaacha hawa hawatozaa mtoto mwema isipokuwa watazaa watoto wenye kukufuru kama wao. Ndo aya ya Afande Sele, anatukana Mungu, wanatokea watu wanamtetea, maanake na wao wanaungana. Sasa ndo hili Mungu anatukanwa. Afande Sele, wallahi nyi Waislamu itafuteni ile clip, mimi nilishindwa kumalizia, nikawa natetemeka kabisa katika mwili. Sasa Mungu anatukanwa, watu wanasema hukumu sijui nini, sheria, angemfuata akafanyaje? We unadhani umri wa miaka 37 ya nani Afande Sele hajawahi kupata ujumbe? Wewe unafikiria hivyo kwamba yule hajapata ujumbe? Ni kibri alichokuwa nacho, ni kibri alichokuwa nacho. Sasa shekhe yeye alitamani kama Nuhu. Nuhu alitamani mji mzima uangamizwe kwa wale wanaomkufuru Mungu. Shekhe yeye alimuomba Mungu kabla ya Ramadhani Mungu amuangamize ili awe mfano kwa watu wanaokuja nyuma. Sasa hili neno la kumuomba Mungu ndo limekuwa shida sana. Nataka nifafanue kidogo katika hili. Si tunasoma kunuti. Asili ya kunuti, Mtume alisoma kuliombea kheri kundi au kuliombea maangamizi kundi. Kunuti maana yake inasomwa ikiwa utaliombea kheri kundi au utaliombea maangamizi kundi.
Ukitaka kuliombea kundi kuangamia, unasoma kunuti, na ukitaka kuliombea kheri kundi unasoma kunuti. Mtume kafanya. Lakini si hivyo tu, njoo katika Bukhari, mtoto wa Abi Lahabi, mtoto wa Abi Lahabi kana yasubu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anamtukana sana Mtume. Mtume amevumilia mpaka basi, mpaka matusi yameshamili. Mtume akamwambia Mola wake, Allahumma sallit alaihi kalba. Yapi huyu, kwa nini usimsalitishe na mbwa wako? Kweli yule bwana kuna siku amekaa akatokea mbwa mwitu akaenda kumnyofoa nyofoa akaangamia. Mungu kakubali na Mtume kaiomba. Swala la mtu kumwombea mtu ambaye anakuja kwa ajili ya kuleta ujinga, anamtukana Mungu, anafanya anayoyataka, sawa sawa kabisa. Lakini kuna kimoja tuelewane, mashekhe na ndugu zangu wa Kiislamu. Kuomba kuna mawili eh? Mungu anakuangalia na wewe muombaji eh? Upo katika hali gani pale? Kwa maneno aliyosema shekhe wangu, unamuona kakasirika, ameghadhibika kabisa. Anatamani yule mtu hata Mungu asimcheleweshe ili atoe mfano. Lakini wakati wewe unafanya na ada yako ya kumuomba Mungu, Mungu naye ana ya kwake. Kuna mawili, kukukubalia au kukukatalia. Hiyo ni dua. Dua unamuomba Mungu mawili, akubali au akatae. Na sio kwamba Mungu akikataa kwamba eti umefeli. Wewe hujatabiri bwana, wewe umemuomba Mungu. Wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Hamtotaka nyinyi mpaka Mungu afanyeje? Atake. Wewe wajibu wako ni kuomba. Mungu ana wajibu wake kukukubalia au kukataa. Nitoe nasaha kwa mashehe. Jambo Afande Sele kalifanya kubwa sana, lakini nyinyi sasa mmeacha kumwangalia Afande Sele alivyotukana. Mnamwangalia shekhe alipoteleza labda. Mnamwangalia shekhe hasira yake ilipofika, mnamtoa makosa shekhe. Ni mtihani huu kwenye Uislamu. Yaani kuna watu wamekaa special wanaangalia kosa lako Sheikh Shafi umefanya nini. Ukikosea aini tu unapigwa. Lakini Afande Sele anatukana huko, anamtukana Mungu, hawana chochote, wapo na mambo yao yanaenda. Huo sio Uislamu. Nimpongeze yule shekhe kwa kumkemea Afande Sele. Ameonyesha mfano mkubwa sana katika dunia. Msimwangalie shekhe maneno yake yale yaliyoteleza, labda tazameni alichokifanya ni nini. Nini alichokifanya? Alichokifanya ni kukemea uovu kabisa. Leo kwa maneno ya Afande Sele inaweza kuwa balaa mtaani. Kama mimi hasira niliyokuwa nayo nikikutana naye shekhe mtihani. Sio mimi sasa, kuna mamia ya watu wangapi ambao wanatamani anamtukana Mungu huyu hivi, alesi muache wangapi? Serikali ishike nafasi yake. Na naamini Mheshimiwa Magufuli kama angekuwepo, kwa maneno yale aliyotukana Mungu Afande Sele, kashachukua hatua. Mkumbukeni Waislamu, mtu kachana Qur'ani tu ile. Jafu akasema namsimamisha kazi, akasema hapana. Anachana Qur'ani maneno ya Mungu afu msimamishe kazi, mimi namfukuza kabisa. Watu kama wasiachiwe, watakuja kuharibu amani ya nchi yetu. Wanapatikiza chuki katika mioyo ya watu. Kwa hiyo Waislamu wenzangu, nikutoeni mashaka. Afande Sele amekosea kwa aliyoyafanya, atubu arudi kwa Mola wake haraka sana, ila mwenyewe anajitangaza hana dini. Sisi tuna hamu Mungu kuonyesha mfano katika dunia hii ili mambo yaende. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.